Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ona kwamba hawa wanastahili kushiriki haya mashindano. Tafsiri yake ni kwamba yeyote ambao utakutana naye hapo tayari ana ukubwa wake, tayari anajua nini ambacho anatakiwa kifanya kwenye mashindano makubwa ya Afrika, tayari ana kile ambacho anaweza akawa anajivunia kwenye michuano ya Afrika. Ukijaribu kuangalia unaweza ukawa unaona hata ugawaji wa hizo pots ambazo zinapatikana hapo, hata ingekuwa ni sehemu gani, yani hata kama ingekuwa ziko timu nne tu, kwa mfano angekuwa Wydad, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, pamoja na Mamelodi, Ahly, Wydad na Esperance de Tunis, angekuwa wanne tu ambao tunaona hapo kwenye hizo timu nane ndio ma powerhouse. Wangesema tugawanishe pia poti mbili, zingetoka pia poti mbili hapo. Kuna wengine angeingia kwenye poti A, kuna wengine angeingia kwenye poti 2. Kwa maana kwamba wote ingekuwa inabakia hivyo tu. Kwa hiyo haitoi maana kwamba wewe unatakiwa uanze kusema nitacheza na nani kwenye hizi hatua ili niweze kupata kitu kizuri. Japo ukijaribu kuangalia kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinasema angalau nikikutana na huyu naweza nikawa na wakati mzuri. Mwamnyanyi ametoa kigezo kimoja kizuri sana cha current form za hizi timu.
Ndio.
Yaani kuna timu ukiziangalia unasema kwa hali yao walionayo sasa hivi, kama unaenda kukutana nao wewe uko kwenye nafasi pia ya kufanya vizuri kwenye mchezo. Ndio maana sasa hivi ukiangalia timu kama Enyimba ambayo ametolewa kwenye ligi ya mabingwa mapema tu, unasema kila mmoja anaona huo upepo ambao wanao mbaya. Ndio kila mtu atumie fursa hiyo kuweza kuadhibu na kuwatoa kwenye mashindano. Mtu anajaribu kuangalia TP Mazembe ambao nao pia wanaonekana kuwa vibaya msimu uliopita kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho amemaliza nafasi ya mwisho kwenye kundi, tena kundi ambalo lina US Monastir, lina Real Bamako, lina Yanga, yeye anamaliza kwenye nafasi ya 4. Unasema huyu naye pia wakati huu ndio wakati ambao anaweza kwenda kumuonea kwa sababu fomu yake inaonekana haiko sawa sawa. Lakini kuna timu ambazo ukiangalia kwenye fomu yao kwa jinsi ambavyo wanaheshima kwenye mashindano unasema hawa kikombe hichi kiniepuke, yani hautamani kukutana nao. Ndio hao utakuta Mamelodi Sundowns ambao ukiangalia kwenye performance zao kwenye ligi yao sasa hivi, ligi kizuri kwamba wao imeshaanza na tayari wataenda kucheza hizi mechi wakiwa wameshajipata, wako kwenye moto wa kuweza kupambana. Angalau unaweza kusema hawa Mamelodi inawezekana nikawa sitamani kukutana nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fomu ambao wanayo, jinsi ambavyo timu yao imejijengea sifa ya kucheza popote kwenye misimu ya hivi karibuni, jinsi ambavyo timu yao ukiangalia kikosi, ile quality ya wachezaji ambao wako nao, unasema hawa ni wachezaji ambao unaweza ukaenda kushindana nao uwanjani na ukapata matokeo. Yaani kwa timu kama Mamelodi Sundowns kiasi wamefikia, kwa mfano msimu huu wanaenda kucheza mechi zao hizi ambazo wanacheza, Peter Shalulile hayupo, lakini timu inafanya vizuri. Yaani unaweza kusema hawa mbona kuna mtu muhimu ameumia kwenye kikosi afu bado timu haionekani kuteteleka kwa namna yote. Tafsiri yake ni kwamba wana timu ambayo imeshaimarika. Yaani si tunaweza tukacheza bila Peter lakini bado tukapata.
Yaani wana timu.
Yes, wana timu ambayo hawana wachezaji, wana timu ambayo mchezaji mmoja akiondoka yule ambaye atakuja atatakiwa kucheza kadiri ambavyo timu inataka na sivyo ambavyo yeye anataka.
hawana tu wachezaji.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna hiyo dhana ambayo inabakia hapo. Na kwa sababu mashindano yenyewe yamepangwa kwa njia ya mtoano, ni moja kati ya mashindano ambayo yanakuwa ni magumu pia zaidi. Yaani ugumu unaongezeka kwa sababu ukicheza mechi mbili shughuli yako imeisha, unaondoka nyumbani. Ingekuwa angalau unasema unacheza kwa makundi, yani labda ile kundi A na kundi B,
kwamba mshindi pia mwenye points nyingi,
yes, points nyingi ambazo zinaweza kukuamua wewe uwe bingwa ama uweze ku advance kwenye hatua inayofuata. Ingekuwa pia na picha tofauti. Unaweza ukacheza mechi yako nyumbani vizuri ukasema ugenini naenda kuchukua sare na tulia, ama naenda kupoteza ugenini, lakini sio kwa idadi kubwa ya magoli, bado nina nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata na nikawa na pointi nyingi. Lakini kwa jinsi ambavyo mashindano yenyewe yalivyo, unaweza kuona ugumu mwingine ambao unapatikana ni format ambayo wameipanga. Yaani ni format ambayo ni ngumu, ambayo inaweza ikawa inawafavor baadhi ya watu ambao wana uzoefu wa kucheza hizo hatua.
Ndio.
Ndio maana hapo unaona kama Ahly, unajua kutana naye kwenye mechi kama hizi unawaza kwamba huyu nitamfunga ngapi nyumbani ili nikienda kwenye uwanja wake zisizidi.
asinifunge
Na wao automatically wataanzia ugenini.
Na kingine hapo kwenye hiyo format tunayosema, kwa kuwa ni mashindano, ni hatua nini, mashindano ya kwanza ya muundo huu, Kwa maana hii African Football League, kila timu itakuwa inatoa macho ili iweke historia.
Football League. Ya kabisa.
Yaani Ahly anaona hii ukubwa wa mashindano haya pengine ni makubwa kuliko klabu bingwa, I mean ligi ya mabingwa, na ina pesa nyingi kuliko ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba pesa zinavutia, historia inavutia.
Na ukijaribu kuangalia kwa mfano hii African Football League, nafikiri moja kati ya ligi ambayo itakuwa fupi lakini yenye hela nyingi. Hicho kitu cha kwanza, kwa sababu ni kuanzia tarehe 20 Oktoba mpaka tarehe 11 Novemba.
Wiki nne hizo.
Hizo ni wiki nne zinafika kweli hapo? Kwa sababu ingekuwa 20 ndio ingekuwa 20 20.
Wiki nne.
Yaani ingekuwa tarehe 20 Oktoba mpaka tarehe 20 Novemba.
Iko serious sana bwana.
Ingekuwa ni mwezi mmoja. Lakini ni kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 11, almost wiki tatu. Maana yake hapo unazungumzia wiki ya kuelekea tarehe 27. Baada ya hapo unahesabu tena wiki moja mbele, wiki ya tatu ndo mashindano yanaishia. Muda mfupi unacheza mechi zenye ushindani wa hali ya juu na bado pia unatakiwa kushinda. Kitu ambacho pia unatakiwa kuwa nacho kingine cha ziada ni kuwa na kikosi ambacho kimejitosheleza kisawasawa. Yaani usiwe na kikosi ambacho kimetoka kucheza mechi ya kwanza leo, then mechi ya pili ukaona wachezaji kadhaa wamepungua work rate yao uwanjani kwa sababu ya fatigue.
Ndio.
Hautakiwi kuwa na kikosi cha aina hiyo. Unatakiwa kuwa na kikosi ambacho hata kama atapungua wachezaji wawili watatu, bado pia anakupa matokeo mazuri kwenye mechi inayofuata, ili uweze ku maintain kucheza hizo mechi sita mpaka unakuwa bingwa ndani ya muda wa wiki tatu. Sasa hizo mechi sita unacheza ndani ya wiki tatu, tena unacheza kwenye daraja la juu kabisa. Yani sio uchezi tu na timu ambayo unasema hawa naenda, mimi naenda kushambulia, wanaenda kuzuia. Unacheza na timu ambazo ziko na daraja la juu, then unacheza mechi zenye intensity kubwa na ndani ya muda mfupi.
Mfupi.
Kwa hiyo kuna kitu pia ambacho unatakiwa kama timu kuwa umejidhatiti kwamba nina timu ambayo imekamilika kisawasawa kiasi kwamba naweza leo nikacheza kwenye hii mechi, nguvu yangu isipungue kwenye mechi ya marejeano. Baada ya hapo unaenda kwenye hatua ya nusu finali, kwa sababu kutakuwa na muda mrefu wa kupumzika hapo. Unatakiwa pia kuwa na nguvu kubwa kwenye mechi ya nusu finali, uweze pia kupambana kwenye mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini, baadaye uende kucheza kwenye mechi ya finali. Kwa hiyo unaweza kuona hata muda pia ambao hizi timu zitatumia kwa ajili ya kupumzika hapo katikati ni muda mfupi sana, ambao hata ile room ya kusema mwalimu anaweza akarekebisha kwa kiasi kikubwa yale ambayo ameona kwenye mechi iliyopita utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Ni mdogo.
Lakini ukiangalia pia kwenye eneo lingine, nimejaribu kuziangalia hizi timu nyingi ambazo zinashiriki haya mashindano. Timu nyingi zimejaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wameweza kupata pre-season ambayo imejitosheleza. Kwa mfano, nazungumza Mamelodi walikwenda Uholanzi.
Uholanzi ya.
Unahitaji Uholanzi, unasema hapa wameenda sehemu ambayo unaweza kupata pre-season bora kabisa.
Na sio tu kwenda Uholanzi. Wameenda Uholanzi na kawa wanagawa vipigo.
Yes, na mechi ambazo alikuwa anacheza unaona kwamba anashinda na hakuna mtu ambaye alikuwa anasumbua akiwa huko. Simba Sports Club pia naye alikwenda Uturuki na ameweka kambi huko. Ahly sasa hivi nawataja wako pia Australia, wanaenda huko kwa ajili ya hiyo pre-season ambayo wao wanatakiwa kuifanya. Hizi timu zingine sasa hivi hazina muda wa kwenda tena kwenye pre-season kwa sababu ligi zao zimeshaanza tayari. Kwa maana hawa TP Mazembe wameshacheza mechi ya moja dhidi ya Simba akashinda goli moja. Nao pia anajaribu kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaendelea kuimarika zaidi, lakini walishakuwa na pre-season yao hapo nyuma, japo walifanyia hapa Afrika. Na hizo timu zingine pia ambazo zimefanya hizo pre-season zao kwenye maeneo ambayo wanasema haya ni maeneo ambayo ni ya kiushindani zaidi. Kwa mimi kwangu nafikiri ni moja kati ya mashindano ambayo ni ya muda mfupi, yenye intensity kubwa, yanakuhitaji pia kuwa na kikosi ambacho unaweza ukakigawanya kwa uwiano sawa sawa na kuwa na wachezaji ambao watakuwa na performance ambayo haibadiliki kwa muda huo mfupi ambao watacheza mashindano.
Haya, shukrani sana Katibu Michael Hyera. Unataka kuongeza kitu hapo Pasco?
Nitaka nimuulize sana, anapendelea mpe na Simba kutana na nani?
Unauliza kama nani? Maana hilo ndo swali nitakao kuuliza. Mjumbe vipi bana? Kiti bado kipo huku. Tulia. Haya, tutarudi hapa.
Umesema kwa udogo. Tulia.
Tulia. Tutarudi msikilizaji. Hii ni 107.3 UFM.